Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika viunga vya Msimbazi, ambapo jina la nyota Stephane Aziz Ki kwa sasa ni miongoni mwa jina ambalo linatazamwa kwa jicho la tatu katika usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kutokana na mchezaji huyu mkataba wake kuelekea ukingoni dhidi ya Yanga Sports Club. Na ifahamike Stephane Aziz Ki amekuwa katika mawindo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na kocha wa zamani wa kikosi hicho Roberto Oliveira. Katika ripoti ambayo ameweza kuiacha, basi ameweza kusema kwamba Simba imsajili Stephane Aziz Ki kutokana na ubora ambao anauonyesha na ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshazoea mazingira ya soka la hapa nchini Tanzania, ambapo kuna siri moja Roberto Oliveira Robertinho amewaachia Simba kwenye ripoti yake aliyoiacha. Amemwambia Mohamed Dewji Mo amng'oe Aziz Ki pale Yanga Sports Club. Robertinho amekiri kumwambia mchezaji huyo ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni Yanga ni mashine na kila alipokuwa akikutana naye alikuwa roho mkononi. Robertinho anasema hivi: nimewaambia wamsajili Aziz Ki, wakaniambia watajaribu. Alisema kocha huyo aliachana na Simba kiroho safi hivi karibuni, huku akisema siku chache kutoka sasa atamalizana moja ya klabu kubwa barani Afrika. Lakini Robertinho akaendelea kusema hivi: nilimpendekeza Azizi kwa kuwa tayari yuko Tanzania, ameshaanza kuzoea mazingira mazuri, ni tofauti na mchezaji mpya anayefika kuja kuanza kuzoea mazingira ya hapo. Pia akaendelea kusema hivi, Robertinho akaendelea kusema hivi, amewaambia star mmoja wa haraka kumchukua ndani ya kikosi cha mabingwa wa Simba basi ni Stephane Aziz Ki pekee, ambaye kama kuna bahati kubwa kwa watani wao ni kuwa na mchezaji bora kama huyo raia wa Burkina Faso. Kocha huyo aliongeza katika ripoti yake ya awali, aliomba mabosi wa Simba kumsajili Aziz Ki ili awe kwa wekundu wa Msimbazi, kitu ambacho hakikuweza kufanyika katika ripoti yake ile ambayo alipeleka katika dirisha lile kubwa la usajili. Akaendelea kusema hivi, ni mchezaji bora aliyekamilika kwa kila kitu. Wakati mzuri pekee wa Aziz Ki utafurahia akiwa na mpira kama wewe ni timu mpinzani, na pia pale anapokuwa eneo la ulinzi, lakini sio akiwa kwenye nusu yenu. Huyu ni kocha Robertinho ambaye kwa upande mwingine bado anaendelea kusema kwamba Yanga wana bahati sana kuwa naye. Unapokutana na Yanga lazima ufanye akili ya kuhakikisha hafanyi kazi kwa utulivu wake. Nafikiria hili ni kosa ambalo wachezaji wa Simba walifanya kipindi cha pili tulipokutana nao, licha ya kwamba tulikuwa na maandalizi mazuri ya kumzuia. Niliwahi kuambia viongozi wangu wa Simba kwamba kama wangemsajili Aziz Ki utakuwa ni usajili bora sana Simba. Sijui kama wataendelea na hilo au wataliacha. Kauli hiyo ya Robertinho inakuja wakati ambao mkataba wa Aziz Ki na Yanga unafikia tamati mwishoni mwa msimu, nyakati ambazo yuko kwenye kiwango bora kuliko wakati wote tangu alipotua nchini. Kiungo huyo Aziz Ki ni kati ya vinara wa wafungaji akiwa na mabao 7 sawa na Jean Baleke wa Simba na star mwenzake wa Yanga Max Nzengeli Mpia. Pia kiwango chake Aziz Ki kinawapa ubora mkubwa Yanga Sports Club katika safu yao ya ushambuliaji. Kumbukwe Stephane Aziz Ki alijiunga na Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili msimu wa mwaka 2022-2023 akitokea ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewahi kucheza soka la kulipwa katika nchi ya Spain. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine ni mchezaji mwenye viwango vya daraja la juu, na ikumbukwe mkataba wake unaelekea ukingoni. Ndio hivyo kocha wa zamani wa Simba ambaye ni raia wa Brazil Roberto Oliveira ameweza kuwasisitiza viongozi wa Simba waweze kufanya mazungumzo na mchezaji huyu kama mkataba wake unaelekea ukingoni, basi kama kunawezekana waweze kumsajili kwa sababu ni miongoni mwa nyota ambao wanaamini wataweza kuisaidia Simba katika nyakati tofauti tofauti katika swala la kukijenga kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hebu anaenda eneo la comment kama mwanafamilia ya Simba. Je, Stephane Aziz Ki akisajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ataweza kuisaidia Simba na kuwa bora? Na je, unashauri nini Yanga ambao bado hawajaongeza mkataba kwa nyota huyu ambaye kwa sasa anaonekana kuwa katika ubora wa hali ya juu? Shuka eneo la comment ka comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.